Asante ndugu mtazamaji unayenitazama katika simu yako au katika TV yako. Hii ni jioni njema ambayo imempendeza Mungu lakini pia na wanadamu. Jioni ya leo ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako wewe baba, mama, rafiki yangu na wadogo zangu pia. Kabla sijaingia kwenye ujumbe wenyewe, napenda tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako ya ajabu ambayo umenipa usiku wa leo niweze kuyanena maneno yako. Katika jina la Yesu, bariki maneno yako. Amen. Ndugu mtazamaji, moja kwa moja twende kwenye ujumbe wetu wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo ni imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye maisha ya mtu yeyote ni lazima ianze imani. Mtu anapokuwa anataka kupanda gari, anakuwa na uhakika kwamba nitafika hiyo sehemu husika kwa wakati uliokuwa husika. Ile imani ndio ambayo naizungumzia hapa. Lakini imani inayozungumzia kwa muda huu ni imani ya kumwamini Mungu. Ili ufanikiwe katika maisha yako au katika mazingira yako, kitu cha kwanza ni lazima umwamini Mungu. Na kwenye maisha yetu sisi, kitu cha kwanza ni imani. Ili ufanikiwe katika ndoa yako ni lazima imani ianze. Ili ufanikiwe katika familia yenu ni lazima imani ianze. Ili ufanikiwe katika ujenzi wako ni lazima imani ianze. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yajayo yasiyoonekana. Yaani, naweza nikatumia mfano mwingine, mfano wa mama. Mama anapokuwa ana ujauzito, anakuwa na imani ya kwamba huu ujauzito umebeba kiumbe ambacho kipo kama mimi. Ile imani ndo ambayo naizungumzia. Lakini sisi watu wa Mungu ambao Mungu ametubariki, ni vyema zaidi tukamwamini Mungu zaidi, kwa sababu yeye ndo ambaye ametupa uzima, ametupa afya, na yeye anasema niaminini mimi nami nitawabariki na kuwainua. Hivyo katika maisha yetu tunahitaji tumwamini Mungu kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye ametupa uzima, hii pumzi tulionayo, lakini pia na uhai tulionao. Rafiki yangu ambaye unanisikiliza jioni ya leo, hii ni jioni ambayo ni ya baraka sana katikati ya maisha yetu, lakini pia ni jioni yenye matumaini mapya. Ndugu yangu ambaye ulikuwa umepoteza imani ya kupata mtoto, amini ya kwamba mtoto atapatikana, lakini pia amini kwamba mafanikio yako yapo katika imani. Imani ni kitu chochote ambacho kabla hujakifanya unaamini kwamba utafanikiwa. Hivyo wewe ambao unapata shida, unapata adha, ni vyema zaidi ukatanguliza imani kwenye kila kitu. Na penda pia ni kushukuru rafiki yangu mpendwa ambaye unanisikiliza muda huu na masaa haya. Natamani ujue kwamba imani ndiyo mwanzo wa kila kitu. Ili ufanikiwe katika masomo yako, ili ufanikiwe katika kazi yako, ili ufanikiwe katika biashara yako, ili ufanikiwe katika machimbo yako, ni vyema zaidi ukatanguliza imani kwamba naenda kulima, naenda kufanya kitu fulani, naenda kuchimba madini, naenda kufanya kitu kingine ambacho kitanipatia kipato au kitu ambacho kitanifikisha mahali fulani. Tanguliza imani, imani kwa Mungu, imani kwa kazi unayoifanya, ndipo utakapoona yale mafanikio yaliyokuwa mema na makubwa zaidi. Asante sana. Lakini pia rafiki yangu ambaye umekaa yamkini unataka kulala sasa, ni vyema zaidi ukafanya kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako, lakini kabla haujakifanya hicho kitu, tanguliza imani. Imani ndiyo mwanzo wa maisha yetu. Na rafiki yangu ambaye yamkini sasa hivi upo ofisini, na kushauri katika kazi yako unayoifanya itangulize imani, kwani imani ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Lakini pia tumwamini Mungu katika kila jambo. Na pia wewe kama mtu ambaye Mungu amekuchagua kufanya hiyo kazi ambayo unaifanya, Fanya kwa moyo ili upate matunda yaliyokuwa mema. Na wewe ambaye haujaianza bado safari ya maisha, ni vyema zaidi ukatanguliza imani kwamba mimi nataka nifanikiwe katika mazingira fulani, nataka nifanikiwe katika viwango fulani. Na wewe ambaye una mipango labda ya kununua gari, anza action, anza kitu ambacho, anza kufanya kazi au anza kufanya vitendo ambavyo vitakufanya wewe ufike kwenye ile kitu ambayo unaiamini kwamba itakufikisha mahali ambapo unatakiwa ufike. Na jioni ya leo, kabla ya vyote, nimefundisha neno linaloitwa imani. Imani ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu, lakini pia imani ndio ambayo inatujenga zaidi katika ufalme wa Mungu. Lakini pia aaminie ndiye atakayefanikiwa, asiyeamini hawezi akafanikiwa. Wewe ambaye pengine ni mgonjwa, amini kwamba utapona. Wewe ambaye una matarajio ya kupata mtoto, amini kwamba mtoto atapatikana. Lakini pia wewe ambaye unataka kazi, ni vyema zaidi ukaamini kwamba kazi utapata, na kazi itakuwa ni baraka na sehemu kubwa ya maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Kabla sijamaliza, napenda niombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya muda huu na masaa haya. Jemedari wa vita, kuna mtu ambaye ananitazama, na omba Mungu umbariki kile kitu ambacho anakiamini, Mungu kikatokee katikati ya maisha yake. Mungu, naomba baraka zako zikapate amatana pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.